Mzee jambo,
Jambo baba,
unaweza kujitambulisha?
kwa majina ni Siauswa Kamwira, nikiwa mkaaji wa Nzenga, lakini kwa sasa naonekana katika upande wa Kasindi kwa sababu ya migogoro ambayo inakumba sekta ya Rwenzori.
Mliweza kufika hapa Kasindi namna gani?
Tumeweza kufika baada ya uvamizi wa magaidi wa ADF NALU, waliweza kuvamia kitongoji cha Nzenga, na kulingana na vifo na maafa yaliyofanyika pale, haikuwezekana mtu aweze kubaki hapa, ilibidi watu waweze kukimbia kabisa kuogopa visa vya kigaidi ambavyo maadui wa ADF NALU wanavifanya.
Na Nzenga ilikuwa tariki gani ndio ambao walifika hapo magaidi?
Wale magaidi waliweza kufika Nzenga, ilikuwa tariki 14 pamoja na 15 ya mwezi wa Disemba, na baada ya hapo watu wakaweza kukimbia kabisa kuhofia ukosefu wa usalama ambao unaendelea kuwa katika maeneo ya sekta ya Rwenzori. Na unajua ile siku kabisa kulikuwa mambo makubwa sana, watu waliweza kufariki, watu karibu 6 hivi, wengine wakachukuliwa maporini, akiwemo mpasha habari Pius Manzikala na wengine, na hata hao magaidi waliweza kuua wazazi wa mtoto mmoja na miezi karibu 6 hivi. Na sasa kwa muda kama huu anaweza ameeneza hata miezi karibu mwaka mmoja hivi, lakini kabisa wazazi wake baada ya kuuawa, mtoto aliweza kuwa na mazingira ambayo hayakuweza kuleta tumaini. Kwa hivi kwa wakati kama huu watu wameshakimbia kulingana na hali ya ukosefu wa usalama.
Unaweza tukumbusha kama kwa siku ile vitu gani ambavyo viliharibishwa na hao magaidi?
Hao magaidi waliweza kuunguza nyumba, mifugo iliweza kuibwa, watu waliuawa na vitu vingi, hata wengine waliweza kujeruhiwa. Na maafa ambayo kwanza yale ambayo ninayanani ni ya ule mtoto ambaye ni wa miezi 6 aliweza kubaki wakati baba na mama wake wameweza kuuliwa kabisa. Hiyo ni miongoni mwa maafa ambayo magaidi wa ADF NALU waliweza kuifanya.
Sijui wewe kama mkaji wa Nzenga na kwa sasa uko Kasindi, unaweza kuwa na mwito gani kwa serikali ya Kongo ya Kidemokrasia?
Ni kusema serikali ya Kongo ingeweza kujikaza kutafuta mikakati itakayoweza kusaidia kurejesha usalama katika maeneo haya kusudi raia waendelee kufanya kazi zake. Rais wa nchi angeweza kuchukua mikakati ya kuona namna gani usalama utaweza kurejea katika maeneo haya, sababu vitu vingi vya wananchi vimeharibika na unakuta watu wamekosa ni kipi cha kuweza kufanya.
Sasa hapa Kasindi mnaishi namna gani?
Hapa tunaishi tu kwa kutegemea mashirika ya kiutu na watu wenye mapenzi mema, wale wote, hata makanisa yanasaidia watu kwa kuwapa chakula, ile mashirika yasiyo ya kiserikali yanasaidia, lakini ile haitoshi. Ni serikali kulipa kipaumbele swala la ukosefu wa usalama ili watu warejee katika mashamba yao na kufanya shughuli zao.
Hapa nimeona mko familia kubwa, baba, mama na watoto sita. Mnakaa vipi katika hii nyumba?
Tunakaa katika nyumba ni msongamano kadiri unaona maisha ya ukimbizi inakuwa, lakini tumaini kabisa haiko. Tungeweza kuangalia maisha haya ambayo tunaishi hapa tu, tunaita serikali iweze kuchukua hatua ya kukomesha hii insecurity yenye iko mashariki ya Kongo, surtout sekta ya Rwenzori na mteritwari ya Beni, sababu watu wanaishi maisha ya kukatisha tamaa kabisa. Kuna muda watu wanalala njala, siku Mungu aliweza kusaidia watu wanaweza wakapata chakula, na sasa unaona maisha haya hayariziki kabisa. Tungepasha turudie makwetu, kila mtu afanye shughuli zake za shamba.
Watoto wanasoma?
Watoto wako wanasoma, kesho wanaacha, ingine siku wanasoma, sababu mnaweza mkaanza masomo leo, kesho mnasikia kunakuwa hali yenye hairizike na unakuta watu wanakosa wafanye namna gani. Lakini kwa sasa watu wako wanasoma, sababu katika eneo hili la Kasindi bado magaidi hao hawajaweza kufika hapa, lakini watu wengi wameweza kukimbia hapa, na unaona msongamano ni wa watu wengi sana katika maeneo haya.
Mshakulu wamasungike Kasindi utikwe.
Nibwambo nahike nobusanane retebeta munashi omo sekteri ya Rwenzori ngoko bembekambeka byakolekamo ebyaba ADF NALU abandu bakwa neryo omwatsi ono abirileka abandu banene basa olwanga Kasindi, neryo thune hano tu thukaishi vraiment tumaini twabiribulhayo busana nebimbikambika byabahona abe ADF NALU.
Uli mwikalani wa Nzenga, Nzenga wangina twibucha omulo aba ADF NALU bahikayo.
Aba ADF NALU mubahika Nzenga omo biro 14 hadi 15 ebyoko mwezi owe Desembre. Nerilhwaho abandu mubathibitha, ebindu mubyatsanda, amanyumba mubathimyawo, nabandu mubaholha. Ata nomujournaliste wethu ye Pius Manzikala naye abiribulha nahathya sithwasi ngali hayi, nabandu banene mubahekwa, bindu binene mubyatsanda busana nebimbikambika ebyabahona ba ADF NALU.
Ahikwa haha ni mwana ow'emyesi 15 me mubitha babuthi biwe inyawithe oku myezi 6. Wanginakishuhudia?
Omwatsi oyo basi mwaletha obulighe bunene omughulhu abahona ba ADF NALU mubahika babere bakitha abandu ekyikaswekaya omwana bamamwitha inawithe emisi 6, bamubitha abazazi biwe, lakini omwana abirisighalha hathya tu akaishi basi oko neema ya Nyamuhanga nawu kabisa omwatsi oyu akithe esisonisyo sana. Neryo thukasaba eserikali yirondaye esyonzira ngoko bangaira basi obusalama bwanathasubibwa ngewethu. Kyekyikaleka omwatsi oyu thwabugha thuthi basi serikali yiyikase eriletha usalama omu secteur ye Rwenzori.
Papa, tokuti awa na Kasindi, eske okoki kose présenter?
Nakoki komipresente naza moto oyo autaki na Kasusu mpona biloko oyo ezosalema na kati ya secteur ya Rwenzori. Naza awa lelo na Kasindi mpona kokima bitumba oyo esalamaki na le 14 to le 15 ya sanza ya 12.
Eske okoki korappeler biso na biloko esalemaki kuna?
Biloko oyo esalemaki kuna ezalaki le 14 to le 15, banguna babimaki na zamba, baye babomaki bato, biloko bayibi yango. Kutu na kati ya biloko oyo basalaki eza eloko moko epesaka nga zuwa mingi. Mwana moko ya basanza 6 akufa, bapara na ye bakufaka, ye atikali orphelin. Omoni ndenge toza awa na Kasindi, vraiment situation ezalongo bani, tozovivre na situation moko catastrophique. Nde wana tosengi na leta ya biso esala maso mpo baya basala bitumba ata barebele wana nyonso basila na kati ya zamba mpo tovivre na vie oyo elongobani.
Eske bana baotanga?
Bana bazotanga na basituation elongobani te, mpo omoni ke vraiment barefugie bakomi mingi na awa na Kasindi, tozangi vraiment eloko ya kosala. Me bana bazotanga mpo mboka ya Kasindi barebele bakota na mboka wana te, meme barefugie baza mingi na mboka Kasindi.
Boza bato ebele na chambre mibale awa, bozovivre ndenge nini?
Tozovivre na vie oyo ya pasi, kolia eza mokolo moko tokoki kolala sa kozwa eloko ya kolia. Baoyo baza na bonne volonté to ba ONG nyonso bazosalisa biso, na baeglise oyo baza na volonté ya bien nyonso bazosalisa biso, mais tozovivre vie ya pasi na kati ya Kasindi awa, mboka oyo eza pene na frontière ya Congo Uganda.
Oyebisi nini gouvernement congolais?
Tosengi na gouvernement ya Congo esala maso mpo ezongisa kimia na kati ya secteur ya Rwenzori to na territoire ya Beni, mpo tozonga epai tozalaki kala, tokɔta bilanga mpo tosala maso na misala oyo tozosala mikolo nyonso, moto na moto azonga epai na ye.
Eske okoki korappeler biso nkombo na yo?
Nkombo na ngai Siauso Kamwira, naza moto ya Zenga, mpona ngonga oyo naza na Kasindi.
Vision News TV esepeli na yo.
Nga mpe nasepeli na bango.